Harmonize tarehe 14 ya mwezi wa tatu alitangaza kwamba ndio siku ambayo atatoa albamu yake inayoitwa Afro East. Unafahamu ndio siku ambayo amezaliwa. Kwa hivyo itakuwa ni matukio mawili, kukumbuka siku yake ya kuzaliwa, lakini vile vile kutoa albamu yake ya kwanza tangia aanze muziki, au sio? Sasa ameweka listi ya nyimbo zake ambazo zitakuwa kwenye albamu hii na ni nyimbo 18. Zingine unazifahamu lakini nyingine ni mpya kabisa. Wimbo namba 1 utaitwa Bedroom, huu ameimba peke yake, lakini wimbo namba 2 utaitwa Your Body akiwa amemshirikisha BURNA Boy. Wimbo namba 3 Fall in Love, huu yuko peke yake. Wimbo namba 4 Inanimaliza akiwa amemshirikisha Mr Blue. Wimbo namba 5 I Miss You, huu yuko peke yake. Wimbo namba 6 Good, na huu hajamshirikisha mtu, yuko peke yake. Wimbo namba 7 Never Give Up akiwa amemshirikisha The World. Wimbo namba 8 Wife akiwa amemshirikisha Commando Lady Jaydee. Na wimbo namba 9 Mpaka Kesho, huu hajamshirikisha mtu. Wimbo namba 10 unaitwa Malaika akiwa amewashirikisha Morgan Heritage. Na wimbo namba 11 unaitwa Uno, hopefully huu unaujua. Wimbo namba 12 Die featuring Khaligraph Jones kutoka Kenya na DJ7 ambaye ndo DJ wake. Na wimbo namba 13 unaitwa Body akiwa amemshirikisha Fino. Wimbo namba 14 unaitwa Mama akiwa ameimba peke yake. Namba 15 unaitwa Rumba akimshirikisha Skales pamoja na DJ7. Na wimbo namba 16 unaitwa Pain featuring Yemi Alade. Wimbo namba 17 unaitwa Move featuring Mr Eazi na Falz, rapper kutoka Nigeria huyu. Na wimbo nambari 18 Huja Nikomoa, au sio?
Yes.
So hiyo ni list ya nyimbo ambazo zitakuwepo kwenye album ya Harmonize inayoitwa Afro East. Bonge moja la list, kwa sababu ukiona hizo nyimbo ni nzito, watu ambao wameshirikisha Mr Blue, BURNA Boy, Skales mshikaji wake wa muda mrefu na nini, Morgan Heritage, unaona kabisa sio jambo dogo. Falz, bonge moja la rap ambaye of course mimi namkubali kutoka Nigeria, umeona eh? Na wengine wengi, Mr Eazi, umeona eh? So unaona kabisa ni album ambayo imeshiba. Khaligraph Jones vile vile kutoka Kenya yupo humo ndani. Yeah. So mimi mwenyewe kweli na hamu kubwa sana ya kuisikia album hii ambayo inatoka tarehe 14 mwezi wa 3.
Yeah, ni kweli mzigo umeshona anasema kama ni mzigo umeshona, alafu kuna ngoma nyingi mpya humu ndani. Kwa asilimia kama 80 ngoma nyingi ni mpya. Labda hii tu hujanikomoa ni ngoma ambayo tayari tumeisikia, lakini Uno pia. Kwa hiyo Never Give Up, lakini itakuwa ni remix. Maana kuna featuring hapa. Umeona eh? Itakuwa ni remix nadhani.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwa asilimia kubwa nyimbo nyingi hapa ni mpya, lakini mimi kwa upande wangu nina hamu sana kuisikiliza nyimbo namba 4 Unanimaliza ambayo wameimba na Mr Blue, lakini pia nyimbo namba 8 Wife kaimba na Commando Jide.
Yeah.
Hizi ngoma mbili, bila kusahau nyimbo namba 2 Your Body kaimba na BURNA Boy. Nina hamu sana kuzisikiliza. Unajua Jide tunafahamu uwezo wake. Yeah, kwa hiyo naona kabisa humu ndani kuna unyama mwingi ambao umefanyika sana, bila kusahau Blue, umeona katika collab anafanya poa. Kwa hiyo ni ngoma nyingi 18, ngoma nyingi zote kali, lakini kuna zile ambazo pengine mtu unakuwa na hamu kuzisikiliza. Mimi hizi ngoma tatu hizi nitaanza nazo. Yeah.
Sawa, by the way nimekwambia list imeshiba sana. Utakumbuka huu wimbo ambao amemshirikisha Lady Jaydee ndo walifanya kipindi kile ambapo Jide alikuwa na post pictures zinazomuonesha studio na Harmonize na nini, na nikafanya naye mpaka interview akasema kwamba ni kweli wamefanya wimbo, so naamini ndio utakuwa ni huu. Lakini mwenyewe of course nina hamu ya kusikia kile ambacho Commando Jide amekifanya. Wimbo wangu mwingine ambao nitatamani kuusikia ni Die akiwa amemshirikisha Khaligraph Jones, miongoni mwa rappers wakali kabisa kutoka East Africa. Usahau ana tuzo vile vile, tuzo ambayo ilikuja kuleta maneno na yule rapper wake yule wa Nigeria na nini, au sio? So unaona kabisa kwamba ni album fulani hivi ambayo inatupa njaa ya kutaka kusikia nini ambacho kimefanyika.
Mwashawasha au?
Yeah, lakini mwashawasha mshawasha yote sawa.
Mshawasha, mwashawasha. Mshawasha, eh?
Yeah, lakini Mr Blue ambaye tunafahamu kwa miaka yote amekuwa kwenye game, maintain hiyo ubora wake na nini, na hajawahi kushuka. Kila anachotoa na kila anachokifanya ama kila anachokigusa kimekuwa kina impact kubwa, au sio?
Yep.
Sasa nyimbo 18 kwenye album moja ya kwanza Afro East kutoka kwa Harmonize inatoka tarehe 14 mwezi wa 3. Bonge moja la achievement kwanza tangia ameanza muziki wake. Nadhani hii itakuwa ni siku ambayo anatengeneza historia kwa sababu hajawahi kutoa album. Hii ndio kwa mara ya kwanza anatoa album, tena album kwenye siku ya birthday yake, album ambayo tayari ina majina makubwa ndani yake. Kwa hivyo nadhani pengine itakuwa ni siku kubwa na ya historia kubwa vile vile kwa Harmonize.
Yeah, ni kweli na kuunga mkono kwa asilimia zote. Ni siku yake ya kuzaliwa, lakini pia umesema ni kwa mara ya kwanza anatoa album kwake yeye katika maisha yake ya muziki. Kwa hiyo naona kabisa ni kitu kikubwa sana kwenye muziki wake. Lakini pia labda tukumbushane tu, Harmonize bwana ni mtu ambaye amekuwa hachukulii vitu poa. Umeona eh? Unakumbuka kipindi anaachia Uno, ilivyokuwa maandalizi yake, media tour zile nini, ilikuwa ni nyimbo tu lakini aliifanya kwa ukubwa sana. Kwa hiyo unapata picha kama anavyosema Chris, ni siku ambayo anazaliwa, lakini pia kwa mara ya kwanza anatoa album. Vuta picha jinsi ambavyo ilivyo, nadhani itakuwa ni bonge moja la kitu, yani atafanya event kubwa sana, na pengine hawa ambao kawashirikisha nategemea kuona baadhi ya wasanii wakiwepo siku hiyo. Kwa hiyo naona kabisa itakuwa ni uzinduzi mkubwa sana katika historia ya maisha ya muziki wake. Kwa hiyo tusubirie tu, tuombeane uzima. Mwezi wa tatu hapo sio mbali, nategemea kuona kitu kikubwa sana kupitia siku hiyo.
Yeah.
Yeah.
Sasa baada ya kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, mashabiki zake kama kawaida of course walikuwa na hamu kubwa sana ya kutambua ama kuelewa ni nyimbo gani ambazo zitakuwa kwenye album ya Harmonize. Yeye mwenyewe ameandika tu, wow, here we go, Afro East 2020. Unaona eh? Na kuna comments zaidi ya 788 ndani ya dakika 52 tu. Nimeona Q hapa anasema our gift 2020 album, kwa maana kwamba zawadi hiyo ya album ambayo Harmonize anaitoa. Lakini mashabiki wengine wengi sana, nimeona mpaka SAMATTA amecomment hapa anasema hiyo inanimaliza kabla sijaisikiliza, itakuwa shipa sana aise. Harmonize akamjibu, kwanza amecheka, chunga usibadilishe uchaguzi au ukao unashindwa useme ipi kali zaidi, hiyo tarehe 14 mwezi wa 3 Captain, maana ni mawe matupu. Unaona, so yeye mwenyewe anaamini kwamba ni mawe ambayo yamewekwa huko ndani. Nimeona Mr Blue ambaye vile vile ameshirikishwa amecomment kwa kuweka emoji za moto. Country Boy ameandika proud of you FMA. Unaona, alafu na mashabiki vile vile mke wake sana ameweka comment kwa kuweka emoji za moto. So unaona kabisa kwamba ni album ambayo kwa kweli watu wengi wanaisubiri. SAMATTA naye nadhani atakuwa na enjoy, ataweza kuwasikilizisha wachezaji wenzake wa Aston Villa huko Uingereza na nini, au sio? Kwa sababu wachezaji wanapata muda wa kusikiliza mziki mzuri na nini. So itakuwa ni sehemu vile vile yeye kuenjoy kwa kupata mziki mzuri kutoka kwa Harmonize. Ukizingatia kwamba wamekuwa washikaji tangia Harmonize ambavyo alienda kushow love kipindi kile, kumfuata kule, amesajiliwa na nini. Naamini sasa ni muda wao kusapotiana kwa sababu hivi ni vipaji viwili ambavyo vinafanya vizuri vile vile nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania.
Kabisa, so dakta kabisa, lazima kusapotiana. Huyu mchezaji mpira, huyu anaimba.
Yeah.
Kwa hiyo support lazima ifanyike, yani kinaga ubaga kama sufuria na uketo. Yeah. Sasa nilikuwa nawaza kitu kimoja. Unajua mara nyingi msikiliza mziki, yani shabiki ambaye analishwa mziki, uwaga anapenda kusikiliza nyimbo mpya mara nyingi.
Yeah. That's right.
Mtu anaposikia labda msanii fulani ameachia ngoma mpya, unakuta watu wengi wanakwenda kusikiliza hiyo nyimbo mpya. Unapata picha kwamba inapotokea labda msanii ametoa ngoma moja, watu wengi wanakuwa wanafurahi sana kwenda kuangalia hiyo ngoma, lakini pia hutumia hiyo nyimbo kujiburudisha. Vuta picha nyimbo kama 16, 15 nyimbo mpya ambazo asilimia kubwa hatuzijui, anazitoa siku moja hiyo, watu wanakwenda, hebu unaona kabisa kwa jinsi gani watu itafanya watu wafurahi kuweza kupata nyimbo nyingi kwa wakati mmoja, tena mpya, bila kusahau nyimbo kali. Kwa hiyo naona kabisa ni anakuja kukata kiu ya mashabiki zake ambao wanapenda kusikiliza mziki wake mpya mara kwa mara. Kwa hiyo nadhani hii ni nafasi ambayo sio tu kwa upande wake kujikuza kimziki au kuandika historia katika maisha yake ya muziki, lakini pia hata mashabiki wake sasa wanakwenda kuenjoy kupata nyimbo nyingi kwa wakati mfupi tena mpya, afu kali vile vile.
Yeah. Kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba sasa hivi wasanii wengi wameamka. Miaka hapa nyuma kulikuwa kuna huo utaratibu, watu wengi wanaogopa kutoa albums. So watu wakawa na utaratibu kutoa singles, mtu anatoa wimbo tu na video, ana push single moja moja. Lakini sasa hivi watu wameamka, watu wanathubutu kutoa EP, kitu ambacho kilikuwa kimepotea hapa katikati. So ni utamaduni ambao kwa kweli nadhani una ishara nzuri sana kwenye muziki wetu kwamba washaona kwamba kuna malipo makubwa. Sasa hivi wameingia watu kama Boomplay na platform nyingine mbalimbali za kuuza muziki. Hizi nadhani kwa namna moja ama nyingine zimeongeza chachu kubwa sana ya wasanii kutoa muziki. Mtu kama Darasa ametoa wimbo wake ule I Like It akiwa amemshirikisha Sho Madjozi kutoka South Africa. Wimbo umeuzwa tayari ukiwa studio kabla hujatoka. So unaona kabisa kwamba ni changes ama mabadiliko ambayo yanazidi kuonekana siku hadi siku. Na kwa kweli hiki ndio kitu ambacho tumekuwa tukikipigia kelele siku zote. Tunataka kuona wasanii wakifanya muziki kweli kweli, watu watoe albums, sio msanii anaiti kwa single moja tu kesho namuona mkubwa anapiga show na nini. At least mtu anakuwa na package ya nyimbo nyingi. Mtu hata anaitwa kwenye show anaenda kutumbuiza hata lisali zima ni nyimbo zake tu anapiga. Lakini sasa unakuta mtu anaitwa kwenye show ana nyimbo mbili, Kwa wengi wanakuta labda wanafanya kuanza pale ana perform labda nyimbo sijui ya Michael Jackson au wimbo wa nani tu mwanzoni mwa show. Mwisho wa siku tu just kucover yale magepo ambayo yapo kwa sababu hana nyimbo nyingi. So hili nadhani ni jambo kubwa na zuri vile vile kwa Harmonize kwa kuthubutu kutoa album, na kwa ukubwa wake naamini kwamba ni album ambayo itafika mbali sana, au sio? Una mtazamo gani? Ni wimbo gani ambao una hamu kubwa sana ya kusikia katika hizo nyimbo 18 ambazo nimekuwekea na nimekutajia mwanzoni? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.